Sita.
Mabao ni 6 pale kwa 2.
Naivasha 6.
Kabisa.
Kinangop mangapi?
Mawili tu.
Mama yangu, ni kweli?
Kweli kabisa.
Virginia, popote ulipo jamani, kazi nzuri.
Kabisa kabisa.
Leo nimekuja hapa kwenye ofisi yako ya MCA.
Kwenye uga.
Bwana, hebu salamia Moses Kuria na nani?
Moses Kuria na nani mwingine?
Na MCA wako ni nani?
Ningependa kumsalimia sana pale kiongozi ambaye tunamtambua tena sana ambaye anaitwa Moses Kuria, kusema ni shukrani tena sana kwa sababu ya kuweza kupanga michuano ambayo inapiga kumbi kila mahali hapa nchini Kenya. Na basi siku ya leo imekuja hapa petu kiwanja ndege, na basi vijana wa Naivasha wanacheza vizuri tena sana hapa, basi wanaongoza mabao 6 kwa 2. Hivyo basi wale wa Kinangop wako na mabao 2 na sisi tuko na pale 6. Hongera sana mama Virginia Umaida Gishanga.
Mbunge
pia pale Jane Kihara, shukrani tena sana kwa sababu ya kuweza kuandaa na kuweza kuwapanga vijana wako vizuri. Naona pia hawa coordinator wetu wamepanga vizuri. Hawa vijana wako shwari tena sana.
Kuna coordinator anaitwa Peter yule wa Moses Kuria.
Aha. Coordinator, basi shukrani tena sana kwa sababu ya kuja kuketi na kuweza kuona, kuweza kuangalia mchuano pamoja na wananchi wa hapa na kuweza kuona kwamba Naivasha kuna talanta na pia pale Kinangop kuna talanta, lakini Naivasha wako shwari tena sana.
Anaitwa Dr. Mbai.
Dr. Mbai.
Unamweleza namna gani? Ambie Kuria nini?
Ambie Kuria tunashukuru tena sana. Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru sana.
Unajua nikikuona hapa naona MCA kwa sababu mmetuleta hapa.
Kweli kweli.
Mimi kazi yangu huwa nazunguka Kenya, Mount Kenya region.
Naam.
Leo nimekuja hapa.
Unaitwa Kamau?
Ah, bwana naitwa Kanu bwana.
Unajua unaniambia unazunguka Mount Kenya, nadhania umetoka pale Kiambu.
Ah, si Kiambu.
Oh.
Mimi naweza sema kwamba niko na wazazi wawili. Mmoja kutoka Mariakani, mmoja kutoka all the way from Western. Na najivunia.
Ni vizuri sana.
Nashukuru wazazi.
Aha.
Salimu mpenzi wako, salimu mpenzi wako, usiogope.
Ningependa kumsalimu mpenzi wangu Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi na ambaye amenipa pumzi siku ya leo, na pia kuwapa wachezaji hawa hodari wa Naivasha. Naomba hongera tena.